Naam, bila shaka umwema afya kabisa mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, karibu sana. Na leo tuko maeneo fulani hivi tumekuja kumtembelea mwana ambaye anafanya mbanga za muziki pande hizi hapa. Kikubwa zaidi wakati unaendelea kutufuatilia, kikubwa ni kusubscribe, like pia na kutupia comment yako. Utakuwa umefanya unyama mwingi sana kwa sababu utaendelea kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu kupitia Musa Online TV. Au sio bana? Mimi naitwa Mohamed Msham, niko TZTZ Tanzania, the boy of people. Na leo niko na mwana hapa Chala Mi, atatuambia mawili matatu kuhusiana na mbanga zake za kimuziki ambazo anazifanya pande hizi hapa za Kitangari ambazo tumekuja kumtembelea hapa kwa namna moja ama nyingine aweze kutuambia. Chala Mi, kwanza watu waweze kukujua, watazamaji wa Musa Online TV ambao wanatazama sasa hivi hapa wapate kukujua jina lako na mbanga za kimuziki umeanza lini? Karibu sana mwana. Acha.
Okay, mi naitwa Festi Oscar Chalamanda, but kwenye mziki I goes like Chala Chala Me.
Yeah.
Kwa naufanya mziki kama career yangu kwa sababu mziki ni umekuwa kama passion kwangu, naupenda na still niko darasa la tano nakumbuka ndo ilikuwa naanza mziki.
Eh bana.
Kwa mpaka sasa hivi nashukuru Mungu nimepata lebo hapa, natoa ngoma, natoa ngoma, nashukuru ngoma zinapokelewa kwa sababu bado lakini zinapokelewa, nashukuru.
Ni darasa la tano hiyo ilikuwa mwaka gani mwanangu?
Darasa la tano kitu kama 2016 kitu kama hicho.
Eh bana. Eh bana, 2016 ndio jamaa anaanza mbanga hizi. Na studio ulianza kuingia mwaka gani?
Studio nimeanza kuingia 2021.
Eh.
Yes, hapo ndo naanza.
Toka 2021 mpaka mwaka huu ambao tunazungumza hapa mimi na wewe, una ngoma ngapi mwanangu?
Ngoma za kwangu kama za kwangu nazo kama tano, lakini nilishafanya collaboration zisizopungua sita.
Yeah.
Yes.
Unakutana na changamoto gani kwenye mziki wako ambao unaufanya? Kwa sababu najua changamoto ziko nyingi, wengine wazazi wanakuwa na wazingua watoto wao na hivyo mambo ya kwenda studio na nini, ila wewe inaonekana kama umepata bahati ya kuwa unaanza mziki afu unakutana na bonge moja la lebo hivi afu unyama una
Pilti na tunamhitaji na anaweza akafanya kitu.
Yeah.
Yes, kwa sababu ameniona na nafasi yangu na uwezo wangu, wamenichukua, nashukuru Mungu na bado naendelea kufanya kazi.
Yeah.
Na kazi zinakuja na program ya kuachia album fresh, yes.
Yeah. Umezungumzia kuachia album. Kwenye store yako ya ngoma una ngoma ngapi mpaka sasa hivi tujue kwamba mwamba kweli anaelekea kwenye album?
Na ngoma kama milioni mzee.
Eh bana, sasa hiyo itakuwa sio album moja. Okay, sawa. Chala Mi, tumezungumza mengi sana, umesema kwamba una mpango wa kuachia album. Kuna utaratibu mpya ambao wasanii wengi sasa hivi wanautumia wa kuachia EP kabla ya album. Una ngoma ambazo unaweza ukasema labda zinaweza kutosha kuachia EP?
Eh.
Okay. Na nahisi katika hizo ngoma kuna ngoma ambayo ukiisikiliza hata wewe mwenyewe unaweza mwanangu hapa nilipiga kweli. Ngoma gani mwanangu?
Kuna ngoma inaitwa Thug Life.
Yeah.
Ile naona kabisa ile ni unyama.
Yeah. Yaani katika ngoma zako zote hiyo ndo unaielewa kinoma noma.
Yaani ile ndo ngoma ambayo naiaminia.
Okay.
Zipo zingine lakini ile naona kama yes, itaenda viral.
Yeah. Na hiyo ndo ngoma ya mwisho kutoa ama?
Hiyo hapana, sio ya mwisho.
Yeah. Okay, sawa. Twende kwa watu, kwa vijana ambao wako mtaani na wako na vipaji lakini wanashindwa kuvifanya vipaji vyao vikawaanzishia safari ya kuelekea katika malengo yao. Unawaambiaje?
Kikubwa kukaza, unajua unapoicheck game, yani sio wenyewe ni too young kwenye industry. Sawa. Kwa kuna watu wengi wanafanya. Kwa kikubwa ni kuamini kwenye uwezo binafsi.
Yeah.
Yes, yani kwamba ukisema uanze kuwaza kwamba kuna nani, kuna nani, kuna kina Runya, kuna kina Conboi, kuna kina nani, hamna mzee utakuwa utoki.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza lazima ujiamini wewe mwenyewe kwenye uwezo wako binafsi.
Yeah. Kuna kauli hapa inasema kwamba hip hop hailipi. Na wewe ndo kwanza Chala umefika tu na umevamia hip hop. Inakaaje mzee, uogopi ogopi huko wakubwa zako wanakuambia hip hop hailipi mzee, au unaogopa kubana pua?
Hamna mzee, unajua kwanza nimekwambia nafanya mziki kama passion.
Yeah. Yeah.
Yes, yani kwamba ni kitu ambacho kiko incredible, yani kitu ambacho ninacho tu kwenye moyo.
Kwa moyoni.
Kwa hiyo it doesn't matter inalipa hailipi.
Yeah. Okay.
Yani cha kwanza nafanya kama passion yangu.
Yeah.
Afu hayo mambo mengine yatafuata, lakini sidhani kama hivyo kwa hailipi.
Au mwanangu mboga saba, maana kuna ambao wanafanya hip hop ili waendeshe maisha yao. Wewe unasema unafanya kama passion mwanangu. Yeye kaaje, hebu tusanue kwanza. Au mwanangu maisha mazuri mtaani.
Hamna mzee. Hamna mzee, si ndo street buddies unajua.
Yeah.
Si wenyewe tuna hustle kitaa.
Yeah, mara ya kwanza unaanza kufanya mziki ama unaingia kwenye sanaa, bila shaka kuna ambao walikuwa wanakucrush kwamba mwana inakaaje anafanya vitu ambavyo huenda vitamtoa kwenye nini, unajua zile, au wazazi labda. Wewe hii changamoto hujakutana nayo mwanangu, na ilikuwaje kama ulikutana nayo?
Hiyo changamoto mzee nilikutana nayo kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza nilikuwa naanza kwenye hizi platform za hawa jamaa wanakuja labda na magari ya matangazo nini.
Yeah. Yeah, ndio.
Naenda naonyesha, wenyewe wanaona da dogo ana kitu, lakini sasa ile kitu yani mamangu ndo hapendi, yani alikuwa hapendi.
Yeah. Okay.
Lakini kikubwa ubishani.
Yeah.
Unajua kwamba amini kwenye unachokiamini.
Yeah.
Nimefanya mpaka sasa hivi amekunjua.
Yeah. Okay, for this time bin kubwa ameachia moyo uongo.
Yeah, ameachia moyo. Hawezi kukwambia kwamba hivi na vile, lakini unajua tu amekunjua.
Eh, na brace kama zote.
She got no time but amekunjua.
Unyama sana. Sasa Chara Me, mi nafikiri watazamaji wa Musa Online TV wanatamani sana uwadhihirishie kitu ambacho uko nacho kupitia Musa Online TV na wajue kwamba mwana anakuja huyu, wao akina Young Lunya wajue kwamba kuna dogo kule anakuja. Tupe laza basi angalau. Yeah.
Okay. With my gang, we cook our scene. We don't care what I talk, who fucks is. Tuko hapa lengo tukuchase dream, ili tusikae kinyonge inabidi tuende na steam. Smoke weed man, just drink one, spend money bro, never fear majukumu. Kama shida tumeumbiwa sisi, tukipata pesa tuna spend, tuna drip tulipokuwa before. Shida na mikiki, walotudharau leo wanatangaza ziki. Sikuwa na kaka, sikuwa na dada, sikuwa na aunt, sikuwa na uncle, sikuwa na mtu wa kuni handle. Nadhani inatosha.
Unyama sana. Yeah, Chara Me ameachia mistari kama hivyo na tumeweza kumsikia hapa. Unyama ni mwingi sana. Kwa mfano umekutana na mwamba ambaye yeye ni mwana hip hop na sasa hivi yupo kwenye wizara ya sanaa na yeye kwenye wizara ya sanaa, utamaduni na michezo, nafikiri Mr. Hamis Mwinjuma au Mwana FA. Ungepata nafasi ya kukutana naye ungemwambia nini?
Vitu vya kumwambia ni vingi, lakini kitu kikubwa nadhani ni support yake tu kwetu sisi ambao bado hatujaanza kuonekana.
Yeah. Yeah.
Yes, kwamba wajue kwamba kuna watu wapo na wanafanya, na ikiwezekana wangetengeneza basi hata chuo cha sanaa kama yani wangeweka chuo cha sanaa watu tukawa tunaenda hivyo,
Yeah. Na vyuo vya sanaa vipo, lakini Chara Me vipo Bagamoyo pale.
lakini ni vichache mzee.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba waongeze vyuo vya sanaa.
Kwa sababu nadhani kwamba havipo kila kanda.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sisi tungewekewa.
Yeah.
Kwa hiyo ingekuwa rahisi kwa sisi kutoka, kwa sababu naamini kungekuwa na matamasha mbalimbali, watu wangekuwa wanaenda kuperform chuo hiki na chuo hiki, watu wanashindana vile, watu wangekuwa wanapata nafasi ya kutoka.
Yeah. Okay, tuwaambie watazamaji wa Musa Online TV kwamba ngoma zako zinapatikana wapi ili watu waweze kuzicheck.
Ngoma zinapatikana YouTube kwenye account ya Musa Online TV.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiingia unazipata ngoma na usisahau kusubscribe.
Yeah. Yeah, kweli.
Yes, of course tena ngoma zinapatikana Audiomack. Yes, ukisearch Chara Me account itakuja, utazipata ngoma.
Yeah. Okay, katika sanaa yako ambayo unaifanya, nafikiri uko na malengo na unatamani kaka zako ambao wametangulia kwenye game, mmoja ukutane naye, ufanye naye kazi. Msanii gani ambao una ndoto naye, yani nikikutana na huyu jamaa itakuwa unyama mwingi sana? Waambie wana wakusikie.
Mbuzi.
Mbuzi. Taja kwa jina lingine sasa ambalo tunalijua. Wengine ukisema mbuzi watakuwa mbuzi upi huyo?
Young Lunya.
Au sio? Kwa nini Young Lunya?
Namkubali mchizi swaga zake nini, the way anavyoenda.
Au sio? Yeah. Young Lunya, hizi salamu zifike kwako bwana. Kijana anahitaji sana kufanya kazi na wewe. So usikunje mwanangu, tukunjulie na sisi tuliokuwa huku. Huenda ikawa pande lako litafanya Chara Me aweze kufika sehemu ambayo anahitaji kufika ama kutimiza malengo yako. Ingawa hatujui, tuambie malengo yako ni yapi mwanangu?
Kama nilivyotangulia kukwambia mzee kwamba haipo direct kwamba kwenye mziki.
Lakini mimi naamini kwenye kusoma kwanza.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini mziki nafanya kama passion.
Kwa hapo ulipo ni mwanafunzi Chara Mi?
Eh, of course ni mwanafunzi.
Mwanafunzi upo kwenye level gani ya elimu?
Ah, chuo mzee.
Ah, uko chuo?
Yeah.
Ah, bwana, kumbe mwana chuo mwamba hapo. Mziki nini uhakika? Kwa hapo boom likitema unajisomesha mwenyewe, bi mkubwa anapumzika.
Eh, mkubwa anasikilizia kwanza.
Basi unyama ni mwingi. Ah, wanakupataje ambao wanataka kufanya na wewe kazi mwanangu?
Ah, kuna unaweza wakanicheki kwenye social media, mfano Instagram Chara Mituno.
Yeah. Yeah.
Yes, unaweza ukanipata Facebook Chara Mituno, TikTok Chara Mi.
Yeah. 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 Yeah.
Unaweza ukanicheki tena Audiomack Chara Mi.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa. Nafikiri mchizi amefunguka kuhusiana na sehemu ambazo unaweza ukampata katika mitandao ya kijamii. Nafikiri kila sehemu yupo mwamba, afu unyama mwingi sana. Wewe kifupi ukigusa tu kule utakuwa umefanya unyama mwingi sana. Mi nafikiri Chara Mi, nafikiri unaweza ukahisi kwamba kuna kitu ambacho sijakuuliza, labda mwamba angeniuliza hichi kitu ilibidi niongee hivi. Wasanue wa Tanzania na kuwaaga, kuwaambia kwamba mwamba anakuja kwenye tasnia hii ya muziki wa hip hop na vitu kaa hivyo, na kuaga moja kwa moja na mambo mengine yaweze kwenda sawa, au sio bana? Ya kitu gani ambacho unahisi sijakuuliza afu hivyo wewe sanuka tiririka mwamba.
Ah, mimi naona kama vyote tumemaliza. Sidhani kama kuna kitu tumeacha.
Eh, yeah,
Lakini kikubwa wajue kwamba tunakuja afu tupo.
yeah, au sio?
Yes, yani kwamba waelewe kwamba tupo afu tunakuja na tunafanya.
Yeah.
Yes.
Poa, wasalimie BASATA basi kwa sababu si ndio mabosi wetu.
Ah, basi hata nawasalimia vipi sasa mzee?
Awaambie wenda kuna sehemu wazingua zingua hivi.
Ah, achana nao.
Au si bana, Chara Mi ameogopa bana, anaogopa mabosi zake BASATA, hajataka kuzungumza chochote. Ya, kikubwa ni kwamba vijana wanahitaji support kubwa sana ambao wanapatikana pande hizi hapa, na nyinyi ndio wa kuwapa support hawa vijana waweze kufika sehemu ambayo wanahitaji kufika. I go by the name Moniko TZ, TZ Tanzania, the boy of people, Mohamed Mshamu ndo langu jina sahihi ambalo nimepewa na wazazi wangu, the brother of some nice. Bana, for this time nafikiri tufikie tamati ya kipindi chetu cha On the Stage, na kwenye stage leo tulikuwa na mwamba si mwingine ni Chara Mi kutoka lebo ya MS Record ambayo inapatikana pande za Kitangari hapa. Tulimtembelea na tumeweza kuzungumza naye mawili matatu, akaweza kutusanua mengi sana ya kimuziki akiwa anafanya muziki wa hip hop. Kikubwa zaidi ambacho naweza kukwambia ambao ili uwe umefanya unyama mwingi sana na uweze kupata habari, uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio kutoka Musa Online TV ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naitwa Mohamed Msham, bye bye.